Weekend yako imeishaje? Na tumeianza wiki mpya. Ya kwangu imeisha vizuri na shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia hata wewe unatakiwa kuweza kumshukuru kama mambo yako yamekuendea vyema, kwa sababu muda huu ambao mimi na wewe tunazungumza kuna mwingine hasikii na hawezi kuzungumza kabisa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa pumzi na uhai bure kabisa bila kulipia kodi. Assalamu alaikum. Taarifa mbalimbali ziliendelea kwa kufikia. Asante kwa Sports Ready Ray Kavishe ambaye alikuwa anawakilisha vyema juma hili ama wakati wa weekend, lakini pia mambo mengine yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Tumerejea ama nimerejea wiki mpya hii hapa, tumeianza na taarifa mpya mpya ambazo ni za moto. Kubwa zaidi ni dirisha dogo la usajili ambalo tayari limeshakwisha kufunguliwa na kila timu ina tazama ni wapi pa kuweza kurusha karata yake kwa wakati huu. Charles Boniface Mkwasa Master ana kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba ananasa jembe ama majembe kadhaa ili kuweza kuimarisha kikosi chake kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuzungumza siku chache kabla ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union. Lipo jina la mchezaji mwingine ambaye anatajwa, mchezaji wa kizawa, kwamba huenda akajiunga na kikosi hicho cha Jangwani kwenye dirisha hili dogo la usajili. Ni nani na Mkwasa ametazama vipi kuhusiana na hilo? Yote hayo karibu sana ni kukaribisha uweze kuyafahamu kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa bana kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako, kwa pamoja tuweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea kwa hapa nyumbani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Haya, Young Africans ambayo ipo kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba inaboresha kikosi chake kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa katika eneo la ushambuliaji pamoja na kiungo ambalo linaonekana kama kupwaya hivi ama kukosa mtu ambaye ni mbadala katika maeneo hayo. Kwenye safu ya ushambuliaji imeonyesha wazi kabisa kwamba Young Africans imekuwa ni timu ambayo inashindwa kupata matokeo ya magoli mengi, kwa maana ya kwamba wanapata matokeo ya ushindi lakini si kwa idadi nyingi ya mabao. Hii inaonyesha kwamba safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Young Africans bado haiko sawa ama haina makali ya kuweza kutisha ukilinganisha na vikosi vingine ama ukilinganisha na timu nyingine kwenye safu za ushambuliaji. Lakini pia kwenye eneo la kiungo hasa kwenye kufanya namna ya kuweza kusambaza mipira na mtu ambaye atakuwa anapiga pasi za mwisho za magoli inaonekana pia bado ni tatizo, na ndio maana timu inapata shida kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa mabao mengi zaidi. Jana ilikuwa inacheza mchezo wa kirafiki ama walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union ya pale jijini Tanga, na Young Africans ikaibuka na ushindi mbele ya Coastal Union kwa ushindi wa mabao 3-1. Mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki ulichezwa katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na Coastal Union ilianza kupata bao la kwanza dakika ya 44 ambalo alifunga Ali Mtoni Sonso, kwa maana kwamba ilikuwa ni bao la kujifunga akimalizia pasi ya Mudathiri iliyowapeleka Young Africans mpaka mapumziko wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Kipindi cha pili Young Africans kwa sasa hivi ambayo iko chini ya Charles Boniface Mkwasa waliweza kurejea uwanjani tena kwa ajili ya kuweza kupambana na Mkwasa aliamua kuweza kufanya mabadiliko na kumtoa Musa na nafasi yake ikachukuliwa na Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Ngassa aliifungia goli ama bao la kusawazisha dakika 69 kwa shuti kali ambayo alilipiga akiwa nje ya 18 na lilimwacha mlinda mlango akiwa hana namna ya kuweza kufanya, na mpaka dakika 90 zinaendelea kukamilika ama zilikuwa zikielekea mwishoni. Kwenye dakika za nyongeza, Papy Kabamba Tshishimbi akapachika bao la pili lililowafanya Young Africans kuwa mbele kwa mabao mawili kabla ya Jumaa Balinya kuandika bao la tatu na la ushindi katika dakika ya 90 na dakika 4 za nyongeza kwa mkwaju wa penati. Charles Boniface Mkwasa ambaye ndiye kaimu kocha wa Yanga kwa sasa hivi amesema kuwa mwelekeo wa wachezaji umeanza kuonekana na kila mchezaji anaonyesha kile alicho nacho. Mkwasa aliomba mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kukitazama kikosi chake, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutengeneza muunganiko ambao anautaka kwenye kuelekea kwenye michezo mbalimbali ambayo iko mbele yake, hasa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na akaamua kucheza mchezo wa kirafiki ili kuweza kutazama yapi ambayo yataonekana ama kutakuwa na makosa yapi, kwa sababu amechukua kikosi mikononi mwa kocha Zahera na toka amechukua kikosi mpaka sasa hivi ndo mchezo wake wa pili ameiongoza Young Africans, lakini ameendelea kupata matokeo ya ushindi. Nikizungumzia mchezo wa pili kwa maana kwamba kwenye mechi ambazo ni za ushindani ya Ndanda Football Club ambayo ilikuwa ni ya ligi kuu, lakini pia huu mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union. Kila mtu anayefahamu Coastal Union ni miongoni mwa timu pia ambayo inashiriki ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo ni michezo ya kiushindani, achilia ile michezo mingine ambayo waliicheza walipokuwa Mtwara, kwa sababu kilipangwa kikosi B, lakini ni cha Yanga. Ila kwenye michezo ya kiushindani yote ambayo Mkwasa ameiongoza timu hiyo amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, pamoja na David Molinga Falcao jana kukosa penati, lakini hiyo haijamtia shaka, aliweza kufanikiwa kuondoka na matokeo ya ushindi ama na alama tatu pamoja na mabao matatu muhimu kwenye mchezo huo. Sasa wakati nakwambia kwamba alicheza mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kutazama kikosi chake kwamba aone mapungufu yako sehemu gani na aweze kuboresha kuhusiana na kile ambacho anakiona ama kwenye eneo ambalo ameona kuna mtu anahitajika kuweza kuongezwa, basi ndio maana akaamua kuweza kucheza mchezo huo wa kirafiki. Lakini pia huku dirisha dogo la usajili likiwa tayari limeshakwisha kufunguliwa na kocha huyo Charles Boniface Mkwasa akaamua kuweza kufanya hivyo ili aweze kupata muunganiko mzuri. Sasa jina la Ayubu Lyanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachezea pia Coastal Union ya Tanga, linaonekana kutajwa na kuingizwa kwenye mipango ya usajili wa dirisha hili dogo ambalo tayari limeshakwisha kufunguliwa. Ligi kuu kwa sasa ambayo imesimama kwa muda wa wiki mbili kuweza kupisha michezo ya kimataifa ya timu za taifa ambayo inaendelea kwa sasa, lakini wiki iliyopita Mkwasa alikabidhiwa pia rasmi tunafahamu timu na mabosi wa timu hiyo baada ya kuondoka kwa kocha Mwinyi Zahera. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans Hassani Bumbuli anasema kuwa ambapo amekiri kwamba ni kweli kabisa kwamba kocha aliweza kuomba mchezo huo wa kirafiki, na anasema kwamba mchezo huo ulipangwa kuweza kuchezwa siku ya Jumapili kama ambavyo imekuwa siku ya jana kwenye uwanja wa Uhuru, ndivyo ambavyo ilikuwa ikiwa ni moja ya mipango ya kuweza kujiweka fiti katika mechi za ligi. Bumbuli pia akasema kwamba Mkwasa ametumia mchezo huo kama sehemu ya kuangalia uwezo wa kila mchezaji na kutengeneza kikosi kitakacholeta ushindani katika ligi, lakini itakuwa ni changamoto kwa Lyanga ambaye kama akionyesha uwezo wa juu anaweza kuwashawishi mabosi wa Yanga ili aweze kusajiliwa. Akaongeza kuwa mara baada ya kocha huyo kuomba mchezo huo haraka mabosi walikubali na kumpatia kwa lengo la kusuka kikosi imara kitakachowapa matokeo mazuri ya ushindi katika kipindi hiki ambacho hakuna kocha mkuu. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ndanda ambao aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, wachezaji walipewa mapumziko ya siku 5 na kabla ya mchezo wa jana kuanza mazoezi ya pamoja. Akasema kwamba baada ya mapumziko hayo kocha aliomba viongozi mchezo mmoja wa kirafiki ambao walicheza na Coastal Union, lakini kabla ya kucheza nao tulipanga kucheza na Ruvu Shooting kama taarifa ambazo Zilikuwa zinatolewa mwanzo kwamba walikuwa wacheze na Ruvu Shooting, lakini ratiba ikaweza kubadilishwa. Kwa hiyo miongoni mwa kitu pia ama mchezo huo ulitumika pia kuweza kumtazama Lyanga kwa namna ambavyo ana perform ama kwa kiwango ambacho anacho, pengine kinaweza kuwashawishi mabosi wa Young Africans kuweza kumweka kwenye mipango ya kumsajili mshambuliaji huyo kutokea kwenye kikosi cha Coastal Union. Namzungumzia Ayubu Lyanga. Sasa subiri tuweze kuona yetu macho pamoja na masikio yakae tayari kwa ajili ya kuweza kusikia chochote kipya ambacho kitakuwa kimeweza kufanyika kwenye kikosi cha Jangwani, na mimi nitahakikisha kwamba nakuletea kile ambacho kitakuwa kimefanyika ama kile ambacho kitakuwa kimeweza kutokea kwa wakati huu na kwenye dirisha hili dogo la usajili. Taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati, lakini cha muhimu ama kikubwa ni kusihi tu kwamba jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako, kwa pamoja tuweze kufahamu yote ambayo yanaendelea. Vipi kuhusiana na Ayubu Lyanga, big yes ama big no kutua kwenye kikosi cha Young Africans? Maoni yako nitayapitia, alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nikutakie wakati mwema, lakini pia ufuatiliaji wa taarifa ambazo zitaendelea kukufikia kwa ukaribu zaidi.